Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa leo amewasilisha bungeni makadirio ya bajeti ya shilingi trilioni 2.7 kwa mwaka wa kifedha unaoanza Julai mosi, huku akiangazia zaidi mikakati ya kupiga jeki uchumi baada ya athari ya corona humu nchini. Hata hivyo, bajeti hiyo haikukosa waliofaidi na waliopoteza, sekta ya utengezaji bidhaa nchini ikionekana kujivunia pakubwa, miongoni mwa waliopoteza wakiwa ni pamoja na, kama unavyoona kwenye runinga yako basi, masuala ya pombe na vileo kwa watu wenye umri mkubwa waliostaafu, gesi ya kupikia wanaotengeza hizi gesi, wafanyikazi wa chini vile vile, na hata wanaonuia kununua nyumba pia. Maanake ushuru umepanda, kwa hivyo kwa kiwango fulani wamepoteza. Wengine ambao wamepoteza ni pamoja na watengenezaji majiko ya stovu ambao mara nyingi yanatumika tu katika nyumba nyingi tu, maeneo ambayo kuna nyumba za mabanda na kadhalika. Kwa hivyo mapato ni ya chini. Kampuni za kutengeza plastiki pia, maanake ushuru pia utakuwa unaongezwa katika vile vita vya kujaribu kuzuia bidhaa za plastiki, wanaoingiza bidhaa za elektroniki pia, na wanaoingiza bidhaa za ngozi na viatu, na hata wenye kupania kununua ndege, ushuru pale basi umeweza kuongezwa. Lakini si hao tu, maanake si giza tu, kuna wale walionufaika ambao ni pamoja na wakulima wa mahindi, kwani ushuru umeondolewa katika masuala kama vile mbegu na pembejeo za kilimo. Wahudumu wa ambulensi pia ushuru umeondolewa kwa wahudumu kutokana na kazi wanazofanya, na hizi mara nyingi ni kampuni ambazo zinatoa huduma za ambulensi, kampuni za kibinafsi, wafanyi biashara wa simu, watengezaji vieuzi na magwanda ya kukinga nafikiri maambukizi ya corona, kwani janga hili limetatiza uchumi kwa hali na mali. Vile vile wafanyi biashara wa bidhaa za chuma, walinda mazingira na misitu na watengezaji bidhaa wameweza kunufaika hapa, walindaji misitu wakipokea shilingi milioni 500 kutoka taifa kuweza kuimarisha misitu katika maeneo. Mwisho mwisho basi sekta tu ambazo zimenufaika ni pamoja na sekta ya afya, utoshelezaji chakula, masuala ya kijeshi na polisi ama ulinzi kwa ujumla, utalii na pia vile vile kwa kiwango fulani watengezaji bidhaa.